Siku moja baada ya Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir kutoa kauli yake juu ya sakata la mashehe wa Uamsho, hatimaye mkurugenzi wa mashtaka DPP Sylvester Mwakitalu amewafutia mashtaka viongozi wote wa jumuiya hiyo. Akizungumza na chombo kimoja cha habari jijini Dar es Salaam, Mwakitalu amesema kilichobaki sasa kwa mashehe hao ni utaratibu wa kutoka gerezani. Katika ufafanuzi wake, Mwakitalu amesema ni kweli wameachiwa huru, nimewafutia wote mashtaka yaliyokuwa yanawakabili. Sasa suala la kutoka gerezani, kama wameshatoka wote au wangapi, hilo ni suala la utaratibu za magereza, lakini mimi nimewafutia mashtaka wote, alisema Mwakitalu. Pia Juni 15 mwaka huu, Mufti Zubeir alitoa ufafanuzi kwa wanahabari ambao walitaka kujua kauli za viongozi wa kidini, hasa Mufti, juu ya suala la mashehe wa Uamsho ambao wanaendelea kusota magerezani.
Nadhani swala la hawa watu ambao wametiwa ndani, haswa Waislamu wengi ambao wako magerezani sasa hivi, ni swala linaloonyesha kwamba wamekaa muda mrefu kwanza magerezani mpaka sasa hivi, kama sikosei, labda amekaa 9 au 10, kitu kama hicho. Labda kama mufti nizungumze tu kwa ufupi swala hili, tuombe mamlaka husika, kuomba mahakama, DPP na mamlaka nyingine, na kuiomba serikali kwa ujumla kwamba zile kesi zao ziharakishwe. Watakaoonekana wana matatizo basi sheria ichukue mkondo wake, na wale ambao wataonekana hawana matatizo basi waachiliwe, kwa sababu kukaa muda mrefu ndani hali ya kuwa mtu baadaye anaonekana hana matatizo ni matatizo vile vile. Kwa hiyo hawa watu wanatakiwa ichukuliwe nafasi ya kutazama namna ya kumaliza kesi zao, kwa sababu zimekaa sana kwa muda mrefu mahakamani na wanakwenda wanarudi, wahukumiwe. Wale ambao wana matatizo basi sheria ichukue mkondo wake, na wale ambao hawana matatizo nadhani ingefaa sana wakaachiliwa.
Hadi sasa mashehe 18 kati ya 36 wa jumuiya ya Uamsho na Mihadhara ya Kiislamu Zanzibar waliokuwa wanakabiliwa na kesi ya ugaidi wameachiwa huru. Mashehe hao wawili wakiwemo Sheikh Farid Had Ahmed na Mselem Ali Mselem waliachiwa Juni 15, 2021 ambapo walisafirishwa kwa ndege maalum, huku wengine 16 waliachiwa jana jioni na kusafirishwa kwa boti maalum kwenda Zanzibar. Mashehe hao walikuwa mahabusu tangu 2014 kutokana na kukabiliwa na mashtaka hayo ambayo hayana dhamana, huku taarifa za kuachiwa huru kwa viongozi hao zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii kuanzia Juni 15, 2021 zikieleza kuwa viongozi hao wameachiwa huru. Hata hivyo, mashehe hao walikuwa wanadaiwa kujihusisha na makosa ya ugaidi kinyume na kifungu cha 27C cha sheria ya kuzuia ugaidi ya 2002 Januari 2013 na Juni 2014. Awali walipandishwa kizimbani wakikabiliwa na jumla ya mashtaka 25 ambapo Aprili 23, 2021 Mahakama Kuu iliwafutia mashtaka 14 na kusalia mashtaka 11. Zungumza na waandishi wa habari katika viwanja vya Serena Hotel jijini Dar es Salaam, Sheikh Abubakar ameiomba serikali kupitia ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali DPP kuharakisha kesi za masheikh hao ili haki yao ijulikane. Alisema masheikh hao tayari wamekaa miaka mingi gerezani, takribani miaka 9 hadi 10, na kwamba wakati umefika na hatima yao kujulikana. Kama wanayo hatia basi sheria ichukue mkondo wake, na kama hawana basi waruhusiwe wakaungane na familia zao. Mufti Zubeir alitoa ufafanuzi huo kwa wanahabari ambao walitaka kujua kauli za viongozi wa kidini, hasa Mufti, juu ya suala la mashehe wa Uamsho ambao wanaendelea kusota magerezani. Kauli ya Mufti wa Tanzania Ni kama inaunga mkono kauli ya ofisi ya Mufti visiwani Zanzibar, ambao nao walipaza sauti mbele ya Rais Hussein Mwinyi wakitaka viongozi hao kesi zao kuharakishwa. Pia viongozi wengine wa kidini nao walitoa nasaha zao juu ya kuimarisha amani nchini Tanzania, huku wengine wakikemea kitendo cha kuwadhihaki viongozi wastaafu waliomaliza muda wao serikalini au wale ambao wametangulia mbele za haki. Hivi karibuni visiwani Zanzibar, Katibu wa Mufti wa Zanzibar Khalid Ali Mfaume alitoa kauli juu ya sakata la uamsho akisema,
Kuwa na amani na umoja, basi nadhani hata wale ndugu zetu ambao wako ndani hivi sasa, mashehe ambao wako ndani hivi sasa kwa muda mrefu sasa umeshapita. Sasa ushauri wangu mimi nilichokuwa ninakiona, ikiwa kama wale watu wataonekana kwamba wana hatia, basi muda umefika sasa wa kuweza kuhukumiwa ili wakafahamu na wakajua. Lakini kama itaonekana hawana hatia, ninachokiona mie busara itumike. Busara itumike ili tuendelee kuishi katika nchi yetu hii, kila mmoja afurahie matunda ya amani na matunda ya utulivu na matunda ya mshikamano na matunda ya maelewano.
Mashehe wa Uamsho wako.
Kwa kweli kilichojiri, tulikuwa tunapata
Mm. Mm.
maneno ya matumaini kutoka kwa viongozi wa gereza kwamba mtaachiwa, lakini mkitoka mkatulie
Mm. Okay. Mm. Mm.
na hivi na hivi na hivi.
Mm.
Jumamosi ile alikuja mkurugenzi wa mashtaka mpya Bwana Mwakitalu, tukakusanya mahabusu wote wa wingi yetu kule wagaidi.
Mm. Ndio. Aha. Magaidi. Ndio. Mm.
Akataka kusikiliza malalamiko ya watu mbalimbali.
Mm.
Kwa hiyo kila mwenye malalamiko alitoa malalamiko yake na akachukua risala yetu.
Sawa. Mm.
Akasema risala naichukua,
Mhm.
nitakwenda kuifanyia kazi na nitapitia majalada yenu yote, lakini nitaanza na hili jalada la PI 29 2014 ndio ya kwetu.
Mm. Ndio, ndio. Aha. Ambayo ndio ya kwetu ile. Ambayo sasa ni kesi namba 121 nafikiri. Ah, ndio.
Na tunapata ugeni kutoka serikalini, tunaitwa mmoja mmoja
Aha. Mm. Moja moja. Okay.
kwa mkuu wa gereza.
Mm.
Kila mmoja anaongea kivyake na anaambiwa tunayoongea hapa yabakie hapa hapa.
Na naomba yabakie hivyo hivyo.
Kwa hiyo yanabakia hivyo hivyo, hatuwezi kuyasema
Tushasema.
kama walivyosifiwa kwenye Qur'ani, qala alladhina ghalabu ala amrihim, wale wenye kushinda kwenye mambo yao wamesema.
Mm. Ah, sawa. Mhm.
Sasa kilichofuata ni kwamba tumeambiwa, bwana, sisi tunataka kulimaliza ili shauri, lakini tunalimaliza kwa nolle prosequi, na tumetuma rasmi kutoka serikalini kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, tuje tukusikilizeni, wao wanachelea kwenu zile fujo violence.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Zanzibar. Mm. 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 Aha, ndio. Mm.
Lakini kama mtaahidi mtakwenda kudhibiti hili swala, basi watamaliza hili shauri kwa mkataba, kwa nia hiyo.
Mm. Mm.
Kwamba sisi si watu wa fujo na rekodi zetu zipo, sisi ndo tunaolinda na kuhifadhi hiyo amani.
Ah, okay, ndio.
Lakini wao kisingizio chao wanasema wanachelea hilo. Kwambia hilo halina shaka na sisi, sisi ni watu wa amani na tutaenda kutuliza amani.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi tukaona tu ni kama mtu kafukuzwa na simba, kwa kuokoa maisha yake kapanda mti wenye miba.
Mm. Mm.
Sasa kishafika juu, simba kaondoka, anajishauri sasa nitashukaje?
Ndio.
Hicho ndio kilichokuwa.
Mm.
Sasa ndio wakatafuta mbinu, tutashukaje?
Mm.
Sijui kama walikuwa na kisu wanafyeka miba kidogo kidogo, au waliukata ule mti ukaanguka.
Mm. La.
Hata hatuelewi.
Eh. Sasa
Kwa hiyo kilichofanyika ni hicho, tumeachiwa watu wawili.
kwa hiyo hata ile nolle prosequi ni ya watu wawili tu.
Sisi ndo tuwe. Hapana, tumeambiwa nyinyi ndo tishio, kwa sababu mnasikilizwa na watu.
Aha. Mm. Mm. Aha.
Tukikutoeni kwa pamoja huko nje, tumeshasikia kuna msikiti umeandaliwa, kuna mbuzi watachinjwa, mkitoka nyinyi hamfikii makwenu, hamwendi kwa wake zenu, kumeandaliwa sherehe kubwa.
Mm. He. Aha. Aha.
Sasa hili ndo yatarudi yale yale tunayoyakataa.
Mm.
Kwa hiyo tunakutoeni kwa mtindo huu, nyinyi wa kwanza ndo mkatulize hili swala, kusiwe na sherehe yoyote.
Mm.
Kaambia tutafanya hivyo.
Mm. Mkitakiwa mfanye hivyo.
Kwa hiyo Na kutolewa kwa wenzenu kutategemea na hali itakavyokuwa.
Okay. Kwa hiyo Nolle Prosequi ni ya watu wawili, mje mtulize fujo kwanza.
Kwa hiyo hapa tumekuja nole ni yetu sote, lakini tunatolewa kwa awamu
Sasa
kama unavyojua.
sisi linalotusikitisha sisi mawakili ni kwamba tuko na nyinyi almost miaka 9.
Ndio.
Na sisi Dar es Salaam kwangu mimi si mbali. Nikitakiwa on the spot njoo Dar es Salaam, nachukua ndege na kuja. Imefanyika zooming. Bahati nzuri wenzangu wapo Dar es Salaam hawakujulishwa. Mimi nilioko huku sikujulishwa. Nina simu za kisasa ambazo naweza kuconnect na mimi nikashiriki.
Ndio.
Lakini hayo wenzangu watafuatilia. Tulitaka kujua ni kuna document yoyote ambayo labda mmepewa au mmeachiwa tu hivi kama njiwa aliokuwa mkaambiwa nendeni zenu.
Hatujapewa chochote. Kwa sababu ndio kama unavyojua tumesomewa hayo maamuzi kupitia video. Na tumechukuliwa gerezani jana usiku. Magharibi na Isha tumeswali pale pale gerezani, tumechanganywa. Kwa hiyo baada ya kuswali magharibi tumetoka zetu tukaja zetu airport.
Airport.
Airport tumeingia kwenye ndege, ilikuwa iko faragha nje na muonekano wa watu tusionekane yani.
Aha.
Tumekuja zetu hapa, tumefikia VIP ya zamani ile.
Ndio, ndio.
Ndege imekaa peke yake, hakuna mtu zaidi ya wenyewe.
Aha.
Na tulipotoka pale, kila mmoja kaingia kwenye gari lake, anaulizwa nikupeleke wapi?
Sawa.
Msele, nikupeleke kwa mke wa kwanza, wa pili, wa tatu. Nikamwambia kwanza naenda kwetu, muda mrefu sijafika, nikasome matatizo ya kutatua nitatue na mengine. Alafu ndo nitaanza tena kwenda majumbani kwangu.
Sawa sawa. Taratibu.
Kwa hiyo ndo ilivyokuwa, hatujapewa waraka wote, isipokuwa kilichofanyika ndo hicho.
Sawa. Basi tutaona mawakili wenzangu.
Usalama wa nchi ni jambo linalopewa kipaumbele, na sisi tunapenda usalama. Furaha ikizidi inaweza kuzalisha kitu, na halafu mara nyingi kutokana na uzoefu kuna vitu watu wakati huchomeka. Inawezekana tumefanya jambo halali, tumeliombea ruhusa serikalini, tukapewa ruhusa, lakini kuna watu sijui wanatokea pia wale wasiojulikana, kama wanataka kuharibu kitu au kucreate kitu, basi hutengeneza sababu ambayo itatupa sisi dhima. Kwa hiyo tuwe wavumilivu, furaha itoshe, tumetoka, tuko huru na tusubiri tutakaporuhusiwa kufanya mijumuiko tutafanya. Tukiambiwa hapana, basi.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Heavenlight Bomani wa FULLHABARI TV.